Ũira wa kuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova ũrĩ mbere yao. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ cia werũ, Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩe. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire, mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu nĩ rĩtheru na ma na nĩ rĩamũre. Erire Musa oige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ wĩna itherũ tondũ rĩ hinya. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire, mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ciana cia Jakubu nĩcieyoneire Iria Rĩtune rĩkĩerereka. Harũni arĩ mũira Misiri gũkĩonwo mĩthithũ na mĩhoko ya bũrũri ũcio. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ kĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire, mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie.
Neno la Mungu, neno la Mungu ambalo ni uzima, neno la Mungu ambalo huwa na uzima, ni uzima, ya kwamba linazungumzia mtu na anabadilika, linazungumzia mtu anaokoka na anaendelea. Neno hilo tu. Kwa hivyo ni vizuri tuliangalie siku ya leo. Kama vile tulisema, yale yote tunasoma sasa tayari tulikuwa tumesoma. Kwa hivyo tutapitia tu, na siku ya leo Mungu akitusaidia tutasoma masomo mawili, alafu sasa tutakuwa tumeshikana na ratiba yetu. Tulitaka na masomo yote ni 10. Sasa masomo yote ni 10 na ratiba yetu sasa tumeshikana nayo vizuri. Ni kuhusu, tunajua somo kubwa ni makundi ya watu 10 ya watu na ni makundi 10 ya watu na watu binafsi WalioKutana na Yesu Kristo alipokuwa duniani. Leo tunaangalia watu ambao walikuwa na mahitaji. Kwa hivyo leo tunaangalia wahitaji. Wahitaji, watu waliokuwa na mahitaji. Ya kwanza tutaangalia sehemu mbili. Ya kwanza ni watu waliokuwa wamepagawa magonjwa, sababu walikuwa wahitaji na walikuja kwa Yesu wakitarajia msaada, na tunaambiwa aliponya wengi sana, lakini bila shaka kuna wengi sana pia walikuja kwa mikutano na wakapuuza, kwa sababu hiyo ni kawaida ya wanadamu. Sasa kupagawa na pepo, na tunasema hivi, mtu ambaye amepagawa na pepo huwa na hali ngumu sana, kwa sababu yeye hajifahamu. Ni kama mimi sasa nikipagawa na pepo, sijui hata vile naitwa, sijui kwetu, sijui nini. Pepo ndio yuko ndani, ndiye ananiongoza, ndiye ananiendesha. Kwa hiyo kupagawa na pepo, Mathayo 8:28 mpaka 34, Marko 5:1 mpaka 20, tunaona mtu aliyepagawa na pepo. Na Wadan leo alitaja kuhusu huyo, ni baadaye kwa magonjwa. Tunaambiwa yuko katika nchi ya Wagerasini na huko anakutana na watu. Nasema ni habari tayari tumesoma. Anakutana na mtu ambaye alikuwa mkali na nguvu za ajabu, nguvu ambazo si za kibinadamu, ni za kishetani. Kwa sababu walikuwa wakati mwingine wanamfunga miguu na makatale miguu, wanamfunga na minyororo, lakini anaivunja. Yesu alipofika, huyo mtu akamuona akiwa mbali, akamkimbilia, akamwambia, Yesu mwana wa Mungu. Yesu akamwambia toka. Kwanza alimwambia toka, akamuuliza huyo mtu, lakini anajua si mtu anauliza, sababu mtu hajui. Anaongea na pepo, akaiuliza pepo, mko wangapi? Tuko wengi. Neno ambalo wametumia hapa kwa Kiingereza, wametumia neno ambalo linasema 6,000. Ni kama askari vile walikuwa wanapangwa. Kikosi cha askari 6,000 kilikuwa kina hilo jina. Kwa hivyo tuko wengi. Yesu akawa tayari amemwambia atoke, si lazima atatoka. Ndio akaomba ruhusa aingie kwenye nguruwe.
Akaambiwa sawa. Akaingia kwenye nguruwe, wakaenda chini, kulikuwa na bahari, wakateremka, mteremko ulikuwa mkali, wakaenda wakakufa nguruwe kama 2,000. Tunaambiwa baadaye watu wakaenda kueleza vile imetokea. Na Yesu, watu walipokuja kumwona Yesu walikuta huyo mtu amevaa nguo vizuri, akili timamu. Nafikiri pia alikuwa ameoga vizuri. Wakashangaa. Walipoambiwa vile imetokea wakasema hapana, kama labda ni kwa sababu ya nguruwe, kama utatuletea hasara kama hiyo, afadhali ufanye nini? Uende. Yule bwana akamwambia twende na wewe. Akaambiwa hapana, enda kwa rafiki zako, waambie vile Mungu amekufanyia, vile amekuonyesha huruma, amekupatia nini. Na tunaambiwa akakuwa mwinjilisti wa Yesu. Hana mambo mengi ya kufundisha, lakini anajua ya kwamba, lakini hatujui kwa sababu si akili iko imepotea. Labda alikuwa mbeleni, hatujui alikuwa namna gani. Hata Mungu anaweza kampa hiyo akili, si ndio? Akakuwa mwinjilisti. Na tunaambiwa alipowaambia wote walishangaa. Yesu yeye anajibu hitaji kwa dharura. Sijui umeenda hospitali unaumwa na hao hawana habari na wewe, si ndio? Si tunaenda hivyo, tunaona hivyo. Oh, unaumwa unalia, na ule daktari nani hata hataki kusikia. Yesu alitambua tatizo la huyu na mara moja akajibu akamwambia toka. Sijui washiko nyinyi mnaonaga TV, mimi TV ilinichosha. Umeona wahubiri wa leo ni kama wanapenda sana kuongea na pepo. Umeona wakiongea na pepo, unaitwa nani? Unataka nini? Yesu unasikia akiwauliza. Yeye aliwaambia watoke. Kutoka hapo hakuna mazungumzo alikuwa nayo. Oh, umetoka wapi? Mlitumwa na nani? Tulitumwa na Wardani. Sio ndio tunasikia huko kwa nini? Kwa TV. Lakini yeye Yesu Kristo yeye hana hiyo. Utasikia akisema, wewe ni nani? Mtu anasema mimi ni mjomba wake, na huyo mjomba amekufa. Sasa wanaongea na huyu, unataka nini? Sasa Yesu hakuna mahali tunaona akizungumza na mapepo, akizungumza na wafu. Kwa hivyo tujue hivyo. Kwa hivyo tumemwona Yesu akiitikia hitaji. Hiyo ndiyo sisi tunapaswa. Watu kama hawa ni vigumu sana kuelewa vile wanataka, lakini hata akijaribu hawezi akakueleza, lakini kiroho utamuelewa na utamsaidia vile, tutamsaidia vile tunaweza. Kama ni maombi, kama ni kufunga, tunaweza. Kama ni kukemea, tumepewa mamlaka hayo. Amen. Ya pili ni baba aliyekuwa na mwanaye aliyepagawa na pepo. Ni Mathayo 17 14:20, Marko 9:14-29 na Luka 9:37 44, 42. Yesu tulisoma vile alienda mlimani wakakutana na Musa na Elia. Yeye anateremka. Si walikuwa na nani? Petro, Yohana na Yakobo, si ndio? Wakakuta wale wanini na Mafarisayo wanabishana. Akauliza ni nini? Wakamwambia ndio baba akakuja. Sasa mimi nina mtoto wangu kijana tangu Miaka yake yote ameumia. Yeye ni bubu, yeye hasikii, na kuna pepo anamsumbua. Mara umshika anamtupa kwenye moto, anamtupa kwenye maji. Yesu akasema mleteni, na nimeambiwa wanafunzi wako wameshindwa kumsaidia, kumhudumia. Akasema mleteni kwangu. Akakuja. Yesu alipokuja kwa Yesu, Yesu alimkemea huyo pepo. Akamwita, wewe pepo, kiziwi, bubu, toka na usirudi tena. Tunaambiwa kabla alipofika mbele ya Yesu, mara huyo pepo akamshika, akamchukua, akamwangusha. Alikuwa anavingirika hapo chini, mdomo anatoa povu, lakini si amesikia kutoka. Yesu amemwambia toka, na tunaambiwa akatoka kwa nguvu sana, ya kwamba alimchukua huyo kijana akampigisha chini, akakuwa ni kama amekufa. Hata watu wakaanza kusema, ah, amekufa. Yesu akasema nileteni. Akaenda kwa kijana, akamshika mkono, akamuinua baba yake. Tunaona nini? Yesu amekomboa huyo kijana aliyepagawa na pepo, lakini kabla ya hapo wamezungumza na baba yake. Kijana anaweza kuulizwa kama ana imani? Hawezi, si amepagawa kabisa. Alisisitiza kwa baba yake. Baba yake asema msaidia, akasema kama wewe unaamini huyu atapona. Baba akasema mimi naamini, unaamini? Akasema mahali imani yangu imepungua, nisaidie tu wewe. Si Yesu ni wa rehema? Akamsaidia. Siku hizi kwa TV si mnaona unaambiwa wewe hapo mtoto wako amekuwa mlevi, si ndio? Tuma zaka yako kwa hii namba, tuma nini mchango kwa hii namba, alafu atafunguliwa. Sasa huyo mhubiri na hajui huyo mtu ni nini, atawezaje tu kumfungua? Anajua ni nini imemfunga? Anajua wazazi wao wanaambia ni wazazi aina gani. Tuma pesa, wanapata pesa. Lakini utasikia, mimi sijasikia wakiongea mambo manne. Sijasikia wakiongea kuamini Yesu. Wanasema tuma, si ndio? Wokovu, kuamini wokovu wa Bwana Yesu. Imani. Unasikia watu wakiambiwa ukiwa na imani tuma pesa. Kama huna imani usitume, wanaambiwa watume, si ndio? Na usipotimiziwa unaambiwa huko na imani. Lakini harudishi pesa. Si angerudisha pesa? Akwambie kama wewe ni Mkristo una imani kwanza. Toba, kutubu. Hawaongei mambo ya kutubu. Kazi yao ni kufungua watu kila aina na kuamini wokovu wa Bwana Yesu. Hayo si masharti tena, usikie yakitajwa. Hebu basi turudie hiyo injili ya Yesu ambayo ilikuwa imani. Ukienda mbele ya Yesu uwe na imani. Na ndio nasema labda hata wengi wale walikuwa wagonjwa hawakuponywa wengine. Hatuambii kuna wengine hawakuponywa, lakini tunaambiwa aliponya kila aina. Sijasoma akaponya watu wote, sababu labda kuna wengine alienda tu mzaha. Sasa tuangalie mambo ya magonjwa.
Nayo tutaangalia magonjwa mawili. Ni mtu aliyepooza huko Kapernaumu. Hapa nilikosea nikakata mtu aliyepoza Kapernaumu, si Kapernaumu, huyo mtu hapo anaitwa Kapernaumu. Kapernaumu ulikuwa mji. Tunaambiwa Wadani alianza kutusomea leo. Asante Wadani. Ati ya kwamba akaenda Kapernaumu na habari zikapita. Kwanza kwamba yuko kwa nyumba fulani. Seme Kapernaumu ni kama hapa Sabasaba. Watu wanasikia yuko huko kwa Washiko. Kwa hivyo akaendelea, alikuwa anahubiri, alikuwa haponyi saa hiyo, ni kuhubiri, wanasikiliza. Watu wakakuja. Watu wanne wamebeba mtu kwa kitanda. Si kitanda, ni kama godoro na labda shuka hivi. Hiyo ndio ilikuwa inaitwa. Ni kitu ulikuwa unakunja, si alikuwa na nguo abebe aende. Kwa hiyo ni kitu ungebeba uende nayo. Hicho kitanda kilikuwa, alikuwa kwenye kitanda. Wakiangalia mlango hawawezi. Labda mlango watu wamejaa kila mahali, mlango umejaa hata huwezi ukaingia. Wakafikiri sasa huyu na lazima tumpeleke kwa Yesu, tufanye nini? Nafikiri mmoja wao akasema, iko njia. Kama hatuwezi kumpeleka kwa dirisha, sababu hata kwa dirisha nyumba ilikuwa imejaa. Hata akiingia kwa dirisha mjui atapita wapi. Wakaenda kwa dari, wakaibomoa, wakamteremsha. Yesu anahubiri, anaona mtu anateremka na watu wengine wako juu. Akasema, dhambi zako zimesamehewa. Kulikuwa Mafarisayo, kulikuwa waandishi, hao saa yote walikuwa wanamfuata ndio wamkosoe. Akauliza, akasikia mioyoni yao wananung'unika, huyu mtu kwani anafikiri yeye ni nani? Huyu mtu anafikiri yeye ni nani? Aseme atasamehe dhambi. Ndio unaona kwa kweli sasa walikuwa nao, kwa sababu hakuna mahali walimuuliza mbona unasema unasamehe dhambi na ni Mungu peke yake. Si angewapa jibu? Hawakutaka kuuliza, walitaka tu kusema huyu anafikiri ni nani? Yesu akaelewa. Kwa hivyo akawauliza, kuambia huyu mtu dhambi zako zimesamehewa na kumwambia beba kitanda chako uende nyumbani, ni gani rahisi? Sivyo wameshikwa. Kwa sababu mkisema ni kusamehe, si wamesema hizi akasamehe dhambi, na Yesu yeye anaamuru ugonjwa unatoka. Akamuuliza ni gani rahisi? Kama angesema ni kuambia mtu ainuke, nafikiri angewaambia basi mwambieni, si mna imani kwa Mungu, njooni mmwambie. Wakanyamaza. Akaambia huyo mtu ondoka, umepona. Na akafanya hivyo. Watu wote wakashangaa. Tunasoma nini? Kusamehe dhambi na kuzungumza urejesho na uweza wa misuli, kuruka, kukimbia, kuketi, kusimama na kutembea ni matendo ya Mungu. Sasa mkono kama huu wangu upooze, hawezi, unaenda tu hivi. Mtu ambaye atakuja auzungumzie, kuna madaktari na wanafanya mambo fulani fulani, si ndio? Sayansi imeendelea.
Hiyo ni kutibu, ametibu, si ndio? Lakini kuponya, uambie haya sasa, hilo ni hayo yote ni matendo ya Mungu.
Kwa hivyo tunaambiwa nini? Imani kwa Mungu inatoa uponyaji na urejesho. Tunapaswa kuvuka kwa nguvu vikwazo vyote tunavyokutana navyo.
Si ninamtafuta Mungu, nakuta vikwazo, namkuta wadana ananisumbua sana saa yote, eh? Namkuta washiko hivyo hivyo. Nifanye nini? Mimi niachane nao, niende kwa Mungu, tukutane naye.
Sasa tuangalie ya pili, mtu mlemavu kwa miaka 38 kwa bwawa Bethsaida.
Bwawa na maji, na tunaambiwa Yesu alienda hapo, na mahali hapo kuna mtu alikuwa amekaa miaka 37, alikuwa ameugua miaka 37. Hatujui alikuwa amekaa hapo miaka mingapi, lakini miaka 37 alikuwa amepooza, hakuna kitu. Ni kama huyo wa Kapernaumu, hakuna kitu anaweza kufanya, ni mumbebe, mumpe chakula, basi mumvishe, maisha ngumu. Yesu akaenda kwa huyo bwana, kwa sababu tunaambiwa mara kwa mara malaika alikuwa anakuja na tibua maji. Kutibua ni kuyachangamsha hivi, yalikuwa ni kama yamechemka, lakini haijachemka, si moto. Na ule wa kwanza kuingia anapona. Bwana Yesu akamuuliza, "Hey, Bwana, ungetaka kuwa mzima?"
Akasema, ai,
Mimi sina mtu wa kunipeleka kwa maji. Hata maji yakitibuliwa, wengine wanaenda mbele yangu, wa kwanza anatibiwa, mimi nabaki hapa. Yesu hakuzungumza naye maneno mengine. Una imani? Kwenu ni wapi? Hapana. Alimwambia tu, inua godoro lako uende nyumbani. Na huyo alifanya hivyo hivyo.
Tunasoma nini? Bwana Yesu yu hai leo,
Vile alikuwa hai siku hiyo, hata leo yu hai. Si alienda kaburi likashindwa na yeye, akatoka, kashinda kaburi.
na yuko nasi na anaelewa vizuri ni muda gani tumesubiri jibu.
Sio alikuwa anangoja jibu, siku ile ataweza kutembea. Yesu anajua ni muda gani tumesubiri jibu.
Tuseme naye kwa ujasiri, utulivu na bila hata chembe ya shaka kwamba ndivyo.
Ikiwa ni leo, ikiwa ni kesho, tuna shaka. Na tukienda kwake, tunaenda tukiwa na utulivu, tunaenda tukiwa na heshima, tunaenda kama tumejiweka chini, tumejinyenyekeza na tunamwambia ni nini hiyo. Lakini hiyo miaka tumengoja haijalishi. Ule mwaka unajalisha ni hiyo tutakutana naye na atajibu.
Amen. Ya tatu kuna Luka 17:11 mpaka 19, wenye ukoma 10. Tunaambiwa Yesu alikuwa anakwenda Yerusalemu, anapita katikati ya Samaria na
Anapita Galilaya, anapita hapo katikati akienda Yerusalemu.
Akiingia kwenye kijiji fulani, kuna wakoma wanamuita, hey.
Wanainua sauti yao wakimwambia,
Tusaidie, tusaidie Yesu, Bwana tusaidie. Anaambia haya, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wakaenda njiani wakapona wote. Lakini baada ya kujionyesha kwa makuhani na kurudi, ni mmoja tu alirudi, na alikuwa Msamaria. Yesu anamuuliza, mlikuwa 10 ama mmoja? Kama mlikuwa 10, wale kenda wameenda wapi? Sema wameenda nyumbani. Wale hawakupona? Hapana. Na wameenda wapi? Wameenda nyumbani, kila mtu. Na hapo tunaambiwa hivi, tunasoma hivi, shukrani kwa Mungu ni muhimu sana, na alisisitiza sana hata kwa wana wa Israeli, hata walipowapeleka nchi ya ahadi, akamwambia mtakuta mashamba hamkulima, nyumba hamkujenga, mizabibu hamkupanda, miti mizeituni hamkupanda, lakini mkila mshibe, msisahau Mungu wenu. Na walifanya nini walipofika huko? Walikula wakashiba, hiyo story wakasahau, wakaanza kuvutiwa huko Kanani. Hiyo ni muhimu sana tukumbuke jambo kidogo. Huenda sisi tunaona ni kidogo, lakini hiyo kidogo inazuia kitu kubwa mbele ambayo sisi hatuoni. Kwa hivyo hata jambo kidogo tunapeleka kwa Mungu.
Amen.
Amen.
Tuende sasa somo la leo. Tunaangalia
Hiyo ya kwanza tumesoma wahitaji. Leo tunaangalia mahusiano. Mahusiano ni vile watu wanapelekana, vile watu wanafanyiana, wanazungumziana. Kwa sababu Yesu alikutana na watu wengi, na wengine labda alimuona siku moja na hiyo ikakuwa ndio mwisho. Alipopona hakutaka hata kujua kule Yesu yuko. Lakini kuna wale katika mazungumzo ya huyo mtu ama hawa watu yalimguza, ama vitendo vya hawa watu vilimguza Yesu moyoni, hata akashangaa.
Wa kwanza ni katika Mathayo 15:22-28, Marko 7:24-30. Ni kuhusu mwanamke Mkanani, Mgiriki, Msiro-Foinike.
Alikuwa ile wanaita kwa Kiswahili mchanganyiko maalum, amechanganya ndani yake mataifa ngapi?
Mkanani, Mgiriki, Msiro-Foinike. Siro-Foinike ilikuwa ni kama moja, lakini kuna Wasiro na kuna Wafoinike.
Mtu huyo alikuwa na damu nne amebeba mama. Hapo hahitaji damu ya Israeli. Yesu ameenda huko Tiro,
Alikuwa ameenda huko
Tiro na Sidoni. Alitaka kupumzika, alitaka akae mahali amejificha kidogo, labda afundishe wanafunzi, labda apumzike. Naambiwa mama akasikia. Si hata mimi nikienda mahali, si kuna mtu ataniona. Kuna mtu alimuona, habari zikaenea yuko. Mama akakuja. Kaambia, Bwana, Nionee huruma msichana wangu, binti yangu ameumia, kuna pepo mbaya inamsumbua. Yesu amenyamaza. Wanafunzi wakamwambia, simfanyie vile anataka aende, kwa sababu sasa ametupigia kelele sana. Akasema hapana, mimi nilitumwa kwa nyumba ya Israeli, nilitumwa kwa nyumba ya Israeli, waliopotea kwa nyumba ya Israeli. Mwanamke huyo anaendelea kumuomba msaada, nisaidie, nisaidie. Yesu akasema si vizuri kuchukua chakula cha watoto na kutupia mbwa. Mwanamke akamwambia, Bwana, hata mbwa akiwa chini ya meza zile zinaanguka anakula makombo. Yesu akamwambia, wewe mwanamke, imani yako ni ya ajabu, basi ombi lako ndilo hilo.
Ya pili ni Mathayo 8:5-13, Luka 7:1-10.
Akida MRumi, tunaambiwa Yesu yuko Kapernaumu, wazee maarufu wa Kiyahudi wanakuja kwake, wanawaambia kuna akida. Akida alikuwa amesimamia kikosi cha askari 100. Kuna akida ametuma kwako, mtumishi wake iko hali mbaya sana, ni kama amepooza, ni kama anakufa, msaidie. Wakaanza kwenda na yeye njiani. Wakiwa njiani, akida akasikia Yesu anakuja, akatuma marafiki wazake, akamwambia endeni mwambie hapa, mimi sistahili, hata ndio sababu nilikuwa nimetuma wale wazee. Mimi ni mtu wa mamlaka, mwanajeshi, nikiambia mmoja enda, anaenda, nikiambia rudi, anarudi. Natii mamlaka yake. Aseme neno tu akiwa huko na atapona. Yesu akasema katika Israeli hajaona imani kama hiyo. Akatuma neno na saa hiyo hiyo
mtumishi akapona. Tatu, Luka 10:38-42, Yohana 11:1-53, 12:1-8. Mariamu, Martha na Lazaro
wa Bethania. Hawa ni watu wa ajabu, ati walikuwa na Yesu kama rafiki. Tunaimba Yesu kwetu ni rafiki, huambiwa haja pia. Sasa hawa walimtambua kwa sababu kuna siku moja huyu alienda Bethania, Yesu na watu wake wakienda kuhubiri. Martha akamwambia karibuni kwangu. Walikuwa wanaishi pamoja, Martha, Mariamu na Lazaro.
Na
Yesu mahali aliketi, Mariamu akaenda akaketi miguuni, akaanza kufundisha. Wakati chakula kinaandaliwa, Yesu hakuwa na hiyo shida ya chakula. Martha akakuja kwake akamwambia, Bwana, si unaona nasumbuka sana, siwaambie Mariamu aje anisaidie. Yesu akamwambia hapana, wewe Martha unasumbuliwa na mambo mengi na una hofu ya mambo mengi, lakini ukweli jambo moja tu linahitajika, na huyu ameshikilia. Jambo hilo ni nini? Neno la Mungu, na hakuna mtu anaweza kumnyang'anya.
Huyo Lazaro
ambaye anatajwa kama rafiki ya Yesu, ambaye Yesu alimpenda, anaugua. Yesu anaambiwa, anatumiwa habari, anachukua muda, Na katika kuchukua muda, nachukua muda, katika kuchukua muda akifika Lazaro amezikwa siku 4. Martha anasikia Yesu anakuja, anaenda akamwambia, Bwana, kama ungekuwa hapa kaka yangu angekufa. Yesu anamwambia kaka yako atafufuka tena, na pia mimi ndi mimi ufufuo na uzima. Mariamu anakuja na akilia na maneno hayo hayo, kama ungelikuwa hapa kaka yangu angekufa. Analia sana mpaka Yesu anaumia moyo wake, anaanza kuwa hata Yesu analia. Kila mahali hakukosi watu wa kudharau, kwa sababu tunaambiwa wengine walisema, sio alifungua vipofu wakaanza kuona, sasa mbona kumzuia hiyo akufe? Yaani ni kama mzaha, yaani ni kama kumdharau, yaani ni kama kusema huyu anajililisha tu, ni kulia tu. Ndio Yesu akasema toleni jiwe lile limeziba kaburi, likatolewa. Akaitana, Lazaro, toka huko njoo huku. Lazaro akafanya hivyo. Ndipo Shiko alisoma katika ushuhuda vile hawa wanaitwa Mafarisayo waliposikia hiyo sifa wakapanga wamuue Lazaro. Sasa unashinda viongozi wa dini wana ubaya mwingi hivyo kwa nini?
Alafu tunaambiwa siku 6 kabla ya Pasaka
Yesu anakuja Bethania, ni mgeni wao, chakula cha jioni.
Alafu Mariamu
Anachukua kama ratili moja ya manukato ya gharama sana.
naona hapo kwa Kiswahili wameiita nini? Mafuta ya nardo,
yanaitwa kwa Kiswahili nardo. Ati yananukia vizuri sana. Akaenda akampaka Yesu, akamwagilia mafuta, akampanguza na nywele. Kuna mama mwingine alifanya hivyo. Kwa hivyo mtu akifanya kitu kizuri, hebu tuwe wa haraka kuiga.
Na ikakuwa hivyo.
Tunaambiwa hata hapo Yuda Iskariote bado analalamika, hii ingeuzwa zaidi ya nini ya ingeuzwa zaidi ya dinari 300
na ingepewa maskini.
Yesu anasema maskini daima mko nao.
Ile imebaki ni Maria Magdalene na kazi zake. Utajisomea mwanamke mwenye kuvuja damu.
Wacha nisome hii, ni rahisi ya mwisho.
Katika Marko 12:41-44, Luka 21:1-4, mjane katika hazina ya hekalu.
Penye kule watu wanaombea sio kuwa wanatolea sadaka huko. Kulikuwa na hazina, kulikuwa na sanduku, mkimaliza ama mkianza, sijui ilikuwa inatolewa wakati gani, unaacha. Ati kulikuwa matajiri wengi na walikuwa wanakuja wanatoa mapesa mapesa kulingana na utajiri wao. Mama mmoja akakuja akatoa senti 2. Tunajua senti, wengine wetu washiko ulikuta hera nakorire hera
Ĩrĩa ya karima.
Kanyamu kaigana ũũ tiga ndururu.
Alikuwa na hela, kwa hivyo wadani wao walikuta hela. Sasa hela mbili ndio alitoa. Yesu akaita wanafunzi akamwambia, huyu mama ametoa zaidi ya watu wote, hakuna amemzidi na hiyo manoti wameleta. Yesu akawaambia, hawa wanatoa kulingana na kile wanacho, wanajibakishia. Huyu ametoa yote, amebaki bila kitu. Kwa hivyo huyu amebarikiwa. Amen. Tafika hapo, baridi